Ndugu mwenyekiti, mkoa wa Mbeya kisiasa uko salama. Nataka niwahakikishie wana Mbeya wote na nataka nimwahakikishie mwenyekiti wetu wa taifa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna jimbo la Mbeya litakalopotea. Hakuna kata ya Mbeya itakayopotea. Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu taifa nitaongoza mapambano hayo kuhakikisha tunapata majimbo yote, kata zote, vitongoji vyote, mitaa yote, kwa sababu kazi alizofanya Mama Samia tutazieleza, tutashawishi na tutakwenda kuvuna kula. Tembeeni kifua mbele. CCM oye! Nataka niwatoe hofu, nenda mkafanye kazi, nendeni mkahudumia wananchi, nendeni mkashuke kusikiliza kero kama anavyofanya mkuu wa mkoa. Nataka nikuhakikishie Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya mmechagua viongozi imara, shupavu, makini ambao hawataruhusu kwa namna yoyote ile dola iondoke bila kutumia vuguvugu lolote. Tutachukua dola kwa ushawishi, tutachukua dola kwa kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi yote. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wana Mbeya, jimbo au kata zote za mkoa wetu wa Mbeya tutashinda. Muhimu tuendelee kueneza haya makubwa aliyofanya Daktari Samia Suluhu kwa miaka miwili. Ametupa nguvu wana CCM kushinda bila nguvu yoyote.
Taifa letu miaka miwili iliyopita katiba ilitikiswa. Tulipoteza kiongozi na wengi kwa mwezi ule au wiki ile walikuwa ni watu wa mashaka. Nini kitaendelea? Nini kitafanyika? Wasijue kwamba Mungu ametupa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama jasiri ambaye alinyanyuka akashika kijiti. Saizi kila mtu meno yamekenuka, amefurahi tu, anacheka tu. Wengi wetu hatukujua kama Dr. Samia Suluhu Hassan amejaliwa na ubunifu wa hali ya juu. Amesema COVID-19 hela zilikuwa zinakuja, akasema hapana, ziende kwenye maendeleo. Viongozi wengine wote wa Afrika walizipeleka zile hela kwenye kununua vinini hivyo wanaita vibarakoa. Sisi sasa hivi tumejenga madarasa 15,000. Ni nani kama Mama Samia? Hatukujua kama ni mwanamke mwenye uthubutu. Nani nchi hii toka imeingia vyama vingi, kiongozi wa CCM kaenda kwenye mkutano wa chama cha upinzani? Wale wazee wangu siwasemi tena, mwingine ni mentor wangu, lakini hata yeye alikuwa anawaita Ikulu, anakaa nao na kunywa chai, wanaondoka. Lakini kwenda kwenye mkutano wao kuzungumza, wakamshangilia, ni sifa na uthubutu mkubwa kwa Mama Samia. Uvumilivu. Nani asiyejua mitandao inamwandama, wako wanamwandama, lakini jemedali huyu anacheka, ana smile, anaendelea kuiongoza Tanzania. Ndio Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.